Bwana we, Yanga kule kuna vitu vinaendelea, vitu vizuri ambavyo vinaendelea. Hivi Khalid Aucho ndo mnamuita dokta eh? Sasa Dr. Khalid Aucho anasema kwamba alikuwa akizungumza na kunukuliwa kuhusiana na mwenendo wa timu kwa jumla kwa hivi sasa. Anasema hivi: nafikiri nitakuwa nimeeleweka vizuri, nina maana gani? Kama inavyojulikana, malengo yetu katika msimu huu ambao kwetu tunahitaji kuchukua makombe yote. Kama inavyojulikana katika msimu huu ambao kwetu tunahitaji kuchukua makombe yote, hilo hakuna wa kutuzuia. Daktari mwenyewe Aucho, Khalid Aucho, mmoja kati ya viungo ambao sasa hivi ni bora zaidi pia katika kikosi cha Yanga, lakini pia kiungo ambaye ni bora zaidi katika ligi kuu kwa Tanzania bara kwa hivi sasa. Namna ambavyo anacheza na kwa namna ambavyo amekuwa mgumu kwenye eneo la katikati kulimiliki, timu pinzani zinapata changamoto sana anapokuwa inakutana na kikosi cha Yanga. Bwana, karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, nikukumbushe, na kama tayari ushakwisha kuweza kujiunga kwa kusubscribe, maana ni kwamba wewe ni mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na taarifa hizi zinakufikia kila siku popote pale ambapo una kuwepo. Taarifa ni nyingi, vitu ni vingi ambavyo vinaendelea. Yanga mchezo unaofuata utakuwa ni dhidi yao na Kagera Sugar. Ndio mchezo ambao una fuatia au kwenye ratiba ndivyo ambavyo inaonekana. Sasa bwana, baada ya kuweza kuhitimisha katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu bara na bila kufungwa, rekodi hiyo Yanga wameiweka msimu huu. Wamehitimisha kwenye mzunguko wa kwanza hawajapoteza na wapo wanaongoza ligi kwenye msimamo wakiwa na alama 39 pale kileleni. Sasa kiungo wa klabu hiyo ya Yanga Mganda Khalid Aucho ameweka wazi na kutamka kwamba ligi wataianza rasmi tarehe 27 mwaka huu. Ndio ligi wanaianza sasa rasmi. Nazungumzia siku ya kesho hapo ambayo wanatarajia kuweza kucheza mchezo wa kwanza wa raundi ya pili wa ligi dhidi yao na Kagera Sugar. Watakuwa wenyeji Yanga, sababu mchezo unaonekana kwamba unapigwa Dar es Salaam kwenye uwanja wa Mkapa. Na kauli ya Khalid Aucho ni kama anawaambia hivi timu pinzani wakiwemo Simba kwamba wasahau swala la ubingwa kwa msimu huu, kwani kazi ndiyo kwanza imeanza. Yaani kama ni kazi basi ndio imeanza kwa upande wa Yanga, kwa mujibu ambavyo ameweza kuweza kuzungumza bwana Khalid Aucho. Na kauli hiyo imekuja mara baada ya wao walivyoweza kuweza kuondoka na alama tatu kule Turiani, na kulikuwa kuna vitu vingi vinazungumzwa kwamba hawawezi kushinda, hawawezi kufanya hivi, lakini wakafanikiwa kuweza kufanya hivyo na kuweza kuondoka na ushindi wa mabao mawili, na ushindi huo uliweza kuweza kuwawezesha Yanga kuweza kuacha Simba kwa tofauti ya alama 8. Kwa mujibu wa Aucho, anasema kwamba nguvu na akili zao wanazielekeza katika mchezo ujao wa ligi dhidi yao na Kagera ambao ni muhimu kwao kuweza kupata matokeo mazuri. Hicho ndio kitu ambacho sasa hivi kwa hivi sasa wanakiangalia. Na Khalid Aucho anasema kuwa katika kuelekea mchezo huo wataingia uwanjani kuweza kusaka alama tatu kama vile ndivyo wanaanza ligi. Yaani utafikiri ndo ligi inaanza, lakini walikuwepo. Yaani wanachokifanya sasa hivi sasa ndo kukaza zaidi ya raundi ya kwanza. Na mnukuu hapa anasema hivi: wachezaji wote tumesahau matokeo tuliyoyapata katika mzunguko wa kwanza wa ligi, badala yake tunaingia kutafuta pointi 3 siku ya kesho. Hivyo mchezo wetu ujao wa ligi dhidi ya Kagera tutaingia uwanjani kwa lengo moja tu pekee, Lengo ni kupata ushindi na tutachukulia mchezo huo kama vile ndo tunaanza ligi, yani kama ndo mchezo wa kwanza kwenye ligi. Anasema nafikiri nitakuwa nimeeleweka vizuri nina maana gani. Kama inavyojulikana, malengo yetu katika msimu huu ambao kwetu tunahitaji kuchukua makombe yote. Na nimalize kwa kusema kuambia kwamba nawapenda mashabiki wa Yanga. Kauli ya Bwana Khalid Aucho Dokta kuhusiana na mzunguko wa pili na rekodi ambayo wameiweka kwenye mzunguko wa kwanza kutokupoteza mchezo hata mmoja. Sasa nguvu zote zimeelekezwa kwenye mchezo wa raundi ya pili, mchezo wa kwanza watakucheza dhidi yao na Kagera Sugar. Unaionaje Yanga? Kuna timu ya kuweza kuizuia kwa msimu huu na kuifanya isitimize lengo lao la kuweza kutoa ubingwa, au wewe unaonaje mpaka sasa hivi kwa jinsi mwenendo wa ligi unavyo kwenda? Karibu sana kuacha maoni yako, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kila ambacho utakuwa umeweza kuweza kukiandika, na kukumbusha kuendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati, basi jiunge kwa ku subscribe. Kwa sasa mimi nikutakia wakati mwema na big up kwa kila mmoja ambaye anatufuatilia kwenye taarifa zetu.
Kwa hiyo ni kama vile wanawaboksi wale viungo wawili. Kuna ndicho ambacho kilikuwa kimetokea. Namba 10 ambaye alikuwa ameanza kucheza Mtibwa Kiimbwa, nafikiri muda mwingi sana alikuwa bize kwenye miili ya wachezaji wa Yanga na kuongea na mwamuzi kuliko kuwasaidia Ndemla na nane nane. Sio Makange.
Juma Nyangi,
Nyange, yes. Nyange na Ndemla walikuwa kwanza outnumbered, walikuwa wacha wenyewe wawili dhidi ya viungo watatu wa Yanga. Kulikuwa na gap kubwa sana baina yao, unaelewa, kwa sababu ilibidi wafukuze mpira sana. Kuna muda mpaka nikajiuliza ile pitch ya Manungu ni pana kiasi kile au vipi, kwa sababu Yanga waliweza kuutanua sana ule uwanja kiasi kwamba unasema hii ni pitch kweli ni pana ama tu ni kwa sababu jinsi Yanga wanavyocheza. Nafikiri Nabi na Kazi na benchi zima la ufundi, well done kwao, walitafuta namna ya kufanya Mtibwa azuie eneo kubwa sana la uwanja. Aliwahi kusema Johan Cruyff, nikisema nizuie katika eneo kubwa la uwanja nitakuwa bad defender, nitakuwa beki mbaya kweli kweli, lakini nikizuia eneo dogo nitaonekana beki wa kiwango cha dunia, beki mzuri sana. Kwa kila kitu ni kuhusu distance, ni kuhusu mita, unazuia mita ngapi, wapi hadi wapi. Lakini ma fullback wa Mtibwa walikuwa wako stretched, wanatanuliwa pale mbele. Ame pamoja na Oscar Masai ni kama vile okay, ma fullback wetu wametanuliwa, sisi tunafanyaje? Tunaenda kuwasaidia au tunastiki pale pale? Wakisema watanuke, maana yake Mayele wanamwacha free katikati. Wakisema wa close ile gap katikati yao na mafullback kuna gap ambayo alikuwa analitumia sana Nkane pamoja na Saido.
Saido.
Kwao ulikuwa unahitaji labda kati ya Ndemla au Nyange wampigie kelele Kiimbwa, ondoka huko, ondoka kwa Mayanja, njoo hapa, njoo hapa kwenye midfield, kwa sababu